Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Moja ya rais ambaye anazungumzwa sana katika vyombo vya habari mbalimbali nchini Tanzania, lakini pia barani Afrika kwa ujumla, ni rais wa nchi ya Burkina Faso. Hapa namzungumzia Captain Ibrahim Traore. Amekuwa ni rais ambaye anazungumzwa sana barani Afrika kutokana na misimamo yake, lakini pia kuwa na roho nzuri ya kuwasaidia wana Burkina Faso, lakini pia watu kutoka hapa barani Afrika. Sasa basi, ipo ripoti ambayo inaeleza kwamba siku tatu nyuma Captain Ibrahim Traore alikwenda kuwatembelea wakulima mbalimbali katika nchi ya Burkina Faso, na alipokuwa akitazama miundombinu ya ufanyaji wa kilimo, hakika aliwaonea huruma sana, kwa sababu wanalima kupitia mikono, lakini pia wanavuna kupitia mikono. Hivyo basi, mara baada ya Captain Ibrahim Traore kutazama vizuri miundombinu na jinsi gani ambavyo wakulima wa nchi ya Burkina Faso wanafanya vilimo vyao, aliguswa sana, na ripoti mbalimbali zinaeleza kwamba Captain Ibrahim Traore atatenga bilioni 13 kwa maana mara baada ya kuwaona hawa wakulima wanalima kupitia njia ngumu kweli kweli, Captain Ibrahim Traore ametengeneza bajeti ya bilioni 13 kwa ajili ya kusaidia kilimo pale nchini Burkina Faso. Hizi bilioni 13 ambazo Captain Ibrahim Traore amezitenga ni kwa ajili ya kununua vifaa mbalimbali vya mashamba ama vya kuwasaidia watu kufanya kazi shambani, kwa maana matrekta, lakini pia pembejeo mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha wakulima wa nchi ya Burkina Faso wanalima katika mazingira mazuri, lakini pia wanavuna katika mazingira mazuri. Hakika Captain Ibrahim Traore amekuwa ni mtu ambaye anawainua sana watu wa Burkina Faso. Sasa basi, mtazamaji Bongo Super Media, maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho amekifanya Captain Ibrahim Traore? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.